Bwana Yesu asifiwe. Tunatembea na neno la Mungu, maandiko matakatifu, tunajifunza neno la Mungu kwa uwezo na Roho Mtakatifu anazidi kutusaidia. Na shukrani sana kuona mtumishi wa Mungu ametupa nafasi na tumeshamuelewa. Mimi ninatembea na neno la Mungu linalosema kama ukimtumikia Mungu kwa nguvu, hata ulitenda dhambi, anakukubali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitumikia Mungu kwa nguvu na kujitahidi na kujikubali kusema hapana, nitafanya ili Mungu anione. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanya nini? Anakukubali hata ulitenda dhambi. Kuna sadaka yenyewe mtu anatoa kwa sababu Mungu anaona namna uliitoa. Hata ulitendaka dhambi, Mungu anasema huyu inabidi dhambi yake ifutwe kwa sababu ya hii sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma hii maandiko hapa, hii tunatembea nayo kama vile wametuonyesha. Tunafungua kitabu cha Timotheo wa pili. Mtumishi wa Mungu anachukua Timotheo wa pili 3:1 mstari wa 5. Ndio maandishi yako hapa. Wanapokupa vitabu ukisimamia, hakikisha vitabu vinasomwa, kwa sababu kuna mambo mazuri yamo ndani ya vitabu. Mtasikia namna vilivyo. Tutavigawa babangu, ndio tuende haraka. Tunachukua mtumishi wa Mungu na Biblia yako utuchukulie na wewe Matendo ya Mitume. Baba, utakuja kusoma Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Hapo naanzia kuanga Timotheo wa pili. Utakuja kusoma tena Timotheo wa kwanza. Tunaenda kwa baba hapo, utatusomea nani Matendo ya Mitume 20 mstari wa 28 mpaka 30. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakuja kwenda kwa mtumishi wa Mungu mwingine hapa, mzee wa kanisa ama utatusamehe. Utakuja kutusomea Ufunuo 3 mstari wake wa 11. Tunakuja kutembea, baba utakuja kusoma.
Kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari,
Siku za mwisho ni nyakati za hatari.
maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Watu kwanza watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
wenye kupenda.
Mtu anajipenda mwenyewe. Mungu atusamehe.
Amen.
Kuna watu wanajipenda, hawataki kuona wengine, anajiona wengine. Hataki kuona huyu, anajiona yeye. Hasa watu waliookoka, hasa watu walioanzisha makanisa. Kanisa ni letu, juzi tuko hapa tu. Wewe ukija mgeni una karama, wanakufinya. Sisi tulianzisha. Biblia inasema watu waliookoka watakuwa watu wa kujipenda. Lakini anasema kwa sababu ya siku za mwisho watu watajipenda. Mungu atusamehe. Twende.
Wenye kupenda fedha,
Watakuwa wenye kupenda pesa.
wenye
Pesa, watu wengi wanapenda fedha. Ukiwa mtumishi mzuri, mwimbaji mzuri, mhubiri mzuri, usipende fedha.
fedha,
Ninyi mnaoongoza, sisi wahubiri, mimi mhubiri hapa, nikipenda fedha napoteza karama. Siku za mwisho watu watajipenda wenyewe na kupenda fedha. Waimbaji wa leo wanapenda fedha, vipaji wamepoteza. Mtu anamwambia njoo mkaimbe, anakuchaji milioni 3. Siji tuma kwanza milioni 2. Huyo maana yake ni Mungu anawahurumia wa milioni 2. Huyo mwimbaji mwenyewe ambaye anaanza wanalomba milioni 2. Unaenda kufanya huduma ulombe milioni 2. Wewe unaangalia kanisa italomba milioni 2. Kanisa yenyewe inaingilia nje, kanisa yenyewe haina jengo. Mungu atusamehe. Siku za mwisho watu wenye kupenda nini? Fedha. Ninyi mnaopewa kusimamia na vifungo hivi, usisimamie simamie bila kusoma hivi vifungo, kuna maana katika yale mahitaji ambayo mnayoendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kisha baba,
wenye kujisifu.
watakuwa wenye kujisifu. Mtu anakatakata kidogo, anaanza kusema mimi niko hivi. Hapana. Waache kujisifu, acha watu wakusifu. Mungu atusamehe.
Amen.
Unajua watu wengi kwenye fedha na makanisani na watunza fedha na wahesabu sadaka. Jana nikaongea hivi, ukiwa kama utalaaniwaka maisha yako, uhesabu fedha Za watu ili watu wapokee paradiso. Amen. Sasa kwetu sisi nikawaambia tuko na hela, wanatoa sana. Unakutana usiku mmoja wanakusanya pesa wanaleta, unakuja kukutana wamepata dola. Dola ndio wanaletaka ni madola ndio zinapatikana sana kule kwetu pamoja na Kongo. Unakuta dola 1000, 1000 ya dola ya hapa ni moja ya kikumi. Kisha unakia iweka hapa kwa hii kikumi kia huku, hii zaka ya huku, weka huku itakuwa milioni 2 na kitu. Sasa wewe mchungaji weka wewe peke tu ni zaka, watakuachia kanisa. Hizo si hatari. Ikabidi wachungaji waseme kweli, wale tuletea injili atuambia anapaswa kula zaka ni nani? Ni wachungaji na kama na nani. Lakini sisi hatutembea hivi ili tulinde kanisa. Kuna vingine walileta na vingine mnavunja wenyewe, kanisa liende vizuri. Hivi mnanielewa? Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sasa sisi wanatembea hivyo, mchungaji ndio anajua kama zaka wameniletea, nani majengo wameleta, lakini mtu anaenda kwenye baraza anasema hivi, mama Rachel amekuja, zaka alileta ndio hii hapa, na majengo ameleta ndio hii hapa, yote anaweka pale. Mimi nikitoka tu nikitaka aenda, naona wazee wa kanisa, Mungu akubariki, tumekula, Mungu akubariki, mlikula nini? Kumbe kule kwenye baraza mchungaji anataka sema mama Rachel alileta sadaka yake, njia mkaniambia. Njia sasa mchungaji naye kwa kwenye kitengo wanagawa, mkubwa wampe zile zake nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa linatulia liko vizuri. Hiyo ndio siri ya kanisa hiyo. Amen.
Amen.
Sasa tunapoenda na maandiko matakatifu, ndio maana nimefafanua hiki sana. Nimekifafanua sana. Watu walikuwa wanadokoa, ikabidi sisi tufanye je? Wakafungua benki, maana wanahesabia hapa, zikimaliza kuhesabiwa pale zinaenda benki. Na sadaka yote ya siku ya Jumatano, ya Ijumaa, ya Jumapili, watu wanasubiri mwisho wa mwezi, wazee wote kila mtu kanisani na nani yake ile ya kuwekea pesa, mnaita bajeti. Kila mtu na yake anaenda naye. Kama wewe ulifariki, ulikuwa mzee wa kanisa ukaacha mtoto, mtoto wako anakuja kuchukua zile pesa nenda kuwa anasoma nazo. Unasikia kiroho tofauti. Tofauti na namna wengine wanavyoenenda. Unakuta watu wanaenda kiroho sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa ni mafundisho, ndio mafundisho ya msingi ya kutoa kanisa kwenye liko na kulileta ili changamoto zisiwe zinaingilia kanisa. Sasa hiki kitu ni kizito sasa. Sisi sadaka yenyewe unakuta mchungaji amechukua Jumapili. Hii sadaka yenyewe wanasema ya shukrani. Hii ya shukrani ndio wanasema shukrani imeingia. Mchungaji shukrani hiyo. Mzee wa kanisa naye anaendesha magari wampe kidogo. Na wengine wale wana maisha mazuri, wale wa matajiri wako kwenye kanisa, wazee wa kanisa. Walisema mimi yangu mchungaji. Maana naambia, ni haki yako, mazao utakuwa kwa madhabahu. Pesa zako ulizonazo hatutazuia. Aseme baba, bali mimi unipe, mimi nina pesa nyingi. Basi mimi naona zangu zote wewe unagawia mzee wa kanisa, wazee waongezee wazee wa kanisa. Sisi tuache tuna pesa na magari. Wazee wa kanisa wenyewe wana pesa. Mnanielewa? Lakini tunavyokuta sasa namna shetani anawinda kanisa, tunapaswa tutumike na akili. Sawa? Tutumike na nini? Na akili. Hiki kifungu tunachokisoma tunakutana mambo mazito yapo. Anayetumika madhabahuni atakuwa kwenye madhabahu. Sasa wanaotumika ni wengi. Sasa ni hiki kitu sasa tunapokiangalia kigumu, unakuta watu wanathamini waimbaji sana, lakini wazee wa kanisa wana maisha mabaya mpaka wanasema kanisa tuache. Lakini inabidi kuipambania. Ukinishauri asema mama, mimi najua kanisa si chochote, lakini ndio hivyo tu, mipango ilipo ni kuendelea kuomba Mungu akawape wachungaji wetu wakuu, wale wakubwa wanaosimamia maono haya kama uzao waliyopata. Ni kuendelea ndio maana tunahitaji kuomba sana. Tunaona kwa hii mafundisho tunapaswa kuomba sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuone namna shetani tutamkimbia je? Na kama pesa, kupenda fedha ni mbaya, wameleta pesa za ujenzi. Msidokoe hizi pesa ni za ujenzi. Mbingu zimeandika za ujenzi. Mnanielewa?
Wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema.
Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Tunaenda na kitabu kingine, ni mtumishi hapa, kinasemaje?
Yes. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake.
Jitunzeni nafsi yenu na lile kundi lenye Mungu aliwapa akauweka mliongoze. Kuongoza kundi kulitoa duniani ulipeleke mparadiso baba. Na si neno rahisi. Hivi mnajisimamia hili kanisa hii, mwana akafanyaga mambo yake akalivuruga, na ndipo hata ingia. Kwa sababu Biblia inasema ulitunze. Ndio maana niliwaambia nasoma vifungo visomeni, mjue kitu gani kinaandikwa.
Amen. Amen.
Niko na mifungo yenu naona hamko mnavisoma. Walituambia tutasoma hapa na hapo, mnaenda kama vile mnakimbia wao. Fungueni watu masikio kwa vifungo waliweka hapa na maneno mazito.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunza kundi lenye Mungu aliwapatia mliangalie. Washirika wanasema tunatoa. Waangalie kile kitu waliokitolea hakipandi, wanavunjika moyo. Wanaangalia kile kitu walitoa hakikufanywa. Wanasema hatutoe. Unakuta washirika wengi mikono yao iko hivi, hawaiko juu. Mbona tulitoa? Zilienda wapi? Mbona na lawama hazitoki makanisani? Hivi mnanielewa?
Amen.
Si nyinyi wenyewe mlio na matatizo, watu wote walio na matatizo. Kuna siku moja mtu mmoja akaniambia hivi, unajua mchungaji anakuja kuchukua nani yake, pesa zake mwisho wa mwezi zishaisha. Maana zake zenyewe wanampa mwisho wa mwezi. Anakuja kuchukua zishaisha, anaenda kanaambia katibu, pesa zangu nipe, uandike nimepokea kitu fulani. Kanisa ni zake, ana vijiji kuu, ana vijiji 8. Hiyo ndio kanisa kubwa hiyo. Na vile vijiji vinaleta kwa, hakuna kusema ataenda nipe kwanza. Yeye anaenda kuomba kwa ile mshahara wake wa mwisho wa mwezi. Niandike umebeba ngapi? 100,000 mchungaji, anaandika pale. Kuja kupana zile zingine sasa mwezi kienea. Anakuja kuchukua tunazo kitu wa mwisho. Kwenda paradisoni ni kujitenga na kuangalia na unajitembea ukaone Mungu. Jitengeni mbali na pesa, jitengeni mbali, mtunze kundi, nijitenge mbali, nitunze kundi.
Amen.
Niko na kuonya mimi na jioni. Sio naonya mtu, najionya naonya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Itatusaidia. Kama Mungu hakuoni basi. Ndio mwisho huo baba.
Atuendelee. Mpate kuilisha kanisa lake Mungu alinunua kwa damu yake mwenyewe.
Ndio. Alinunua kwa damu.
Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi.
Watu Paulo anasema, Paulo nikiondoka tu kuna watu hawatahurumia kundi.
Tena
Kuna mtu kunasema hivi, mtenge tu, umtenge wewe. Wewe ushaufia mtu msalabani. Amefanya dhambi, alizini. Tukienda hapa kioo cha mbingu kikiangalia huku kweli hamna wazinzi huku. Sio unasema mwenzako si mtenge tu, hawezi akahudumia. Walete kioo huku tuangalie. Akilete. Kuchunga kanisa iko kutupatupa. Ni kuangalia kama unajua, ukisema yule mtu kamtenga, akaenda nje, unamwambia aende afanye zaidi. Lakini angalia kama ambaye atarudi. Endelea kumwombea na kumsogelea, msimtupe haraka. Kuna kitu Mungu alinifundisha hapa. Kaniambia uende uonye makanisani. Mimi nakuwa nahubiri na maujumbe na nini na nini, ndio maana nakuwa na kawia, mtakuwa mnanihurumia. Ndio maana nakuwa na kawia na mambo mengi ya kuongea. Siku moja maujumbe zangu kuna Mungu akaniambia hivi, wewe waambie makanisa. Cha kwanza waambie kanisa waache kuchongeana. Onya kanisa popote utafika, waambie waache kuchongeana.
Amen. Amen.
Neno la pili akaniambia hivi, wewe uonye wachungaji na wazee wa kanisa na watumishi kanisani. Ninyi mnapoona
Kusema mapotofu wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao.
Mungu atuhurumie. Kuna watu watakuja wavute watu wapotofu, watakuja kuwavuta nyinyi ili wawatoshe kwenye wanafunzi waende waandamie hao. Siko kumwandamia mtu.
Amen.
Mimi kila siku Mungu ananiambia hivi, kuambia watu makanisani wasiegamiane.
Amen.
Ni ile ujumbe wangu wa tatu. Wasiegamiane. Akaniambia ukimwegamia mtu akianguka na wewe unaanguka. Ndio maana mtu akitenda dhambi unakuwa unasema sibamhurumie tu. Ametenda dhambi, anastahili atengwe ili wengine wajute waonee mbali. Sasa wewe kwa sababu unampenda, hapana walimuhurumie. Mchungaji hawezi kumtenga mtu na hajamjua vizuri. Anatenga mtu ashamfuatilia. Hao nao waona wana hekima ya ajabu. Hawezi kumwambia msimamishe tu mpaka atafuatilia mbele ya msimamizi. Anasoma Biblia. Sio ndio anapatia hiyo mifungo. Anajua nikisimamisha hivi hivi Mungu hataniadhibu. Inabidi nifuatilie hiki kitu kiko je. Wewe mnalalamika huko makanisani. Hey, Mungu bado kupatikana, watu wa upendeleo. Anayejua ni nani? Mchungaji anajua anafuatilia kondoo. Kweli ni kweli kondoo alitupa nje. Na ndio alitupa naye analia. Napoteza. Mungu atuhurumie. Kile kitabu tunajua kama ni mzee wa kanisa. Biblia inasema je?
Ufunuo sura 3 mstari wa 11, Biblia inasema, naja upesi.
Hapo. Twende hiyo tu.
11 inasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
Ya anakuja upesi, ushike sana kenye Mungu amekupa. Acha mambo ya dunia, acha kutetana, acha kuangalia watu. Usije kanisani uko na umbea tu fulani. Wewe maana yake kazi yako kanisani kujua habari za kanisani. Kanisani njoo uingie na kutoka. Usije ukapoteza kitu ulicho nacho. Mnaongea sana. Wake watumishi wanabidi wajijue ni wanani na washirika wanajua ni wanani. Unaenda kuongea ongea, wewe ni mtumishi wa Mungu mbele ya washirika tu. Habari zinaondoka zinaenda, unasahauliwa. Shika ulicho nacho. Wasije wakakupeleka kitu chako jua kuongea. Ukiona mtu alimkosea, anakukosea, nenda mwambie lile uliyoyaongea yalinikwaza. Mimi nakwambia mimi nimewaza kama sikuongea vibaya. Yeye utaniwekea kinyongo, kumbe mimi sikuongea vibaya. Wewe una moyo wako unachomewa hapo, mimi niko vizuri. Mnanielewa? Nikihubiri mnasema hata nenda mbinguni huyo aliongea. Mimi sijui kama nilikuwa kwanza. Lakini nione niambie ulipoongea ile neno ulikwaza. Nisamee na mimi kumbe nilikwaza. Na mimi nakwambia ni rehemu, nilikuwa nawaza tu nilikuwa naongea. Mtu mmoja akaniambiaga hivi, nilikuwa natoka kanisani. Akaja akaniambia sasa, wewe mama Rachel, utaenda mbinguni wewe? Nikasema ni nini? Unapitaka unisalimie. Nikasema mimi sijui kama mimi naweza tu niko vizuri. Akasema wewe una roho mbaya hata unahubiri. Nikasema Mungu nisamehe. Mimi naona tu tunapita. Kumbe nakuwa na nisamehe, nakuwa nakusamehe. Sikuwa najua dada. Kama ungeniambia. Sasa nishaka kukasirikia, kasema huyu mtu ni kiburi, kile kinatumaka uweze kuambia mwingine Bwana Yesu asifiwe, au mwambie mtu tu jambo. Unaendeleaje? Nikasema kwa napitiwa dada, nisamehe. Hapo nilikuwa niko vizuri, niko nasema naenda mbinguni, kumbe nimekwaza juu ya salamu tu. Mungu atuhurumie. Amen. Kile kingine kitabu hiki ndio cha mwisho hapo. Kuna kingine hapo? Tusome. Tumalize hapo. Kinasemaje?
Timotheo wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wake wa kwanza, neno la Mungu linasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe.
Ndio Moyoni. Sitakuja kumsamehe. Unaenda ambia ndugu yako tu mligombana mpagana, utakuja kumsamehe. Mbingu hauendi. Samehe tu, usikie uko huru. Mtu alikuongelea, mtu akasema, mtu akakunyima, kama ni ndugu yako usikie kumsamehe. Acha kuchoma moyo na vitu vidogo vidogo. Mungu atuhurumie sana. Amen. Hapa nabaki na dakika zangu ngapi? Tunaenda. Bado. Tayari? Bado. Sawa, kama ni bado sasa tutatembea na nyinyi na sasa tutatembea pamoja, si ndio? Amina. Tunabali kitabu kimoja, kimalizie hicho.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 11.
Inasema nini?
Naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii
Yesu Kristo alitoa wamoja kuwa mitume, wengine kuwa manabii. Ndio maana ukiona naleta ujumbe usinigairi mimi ni nabii. Nikikwambia mbingu zinasema, sema mbingu zinasema hapo, maana Tanzania tulizoea, utajua sasa. Kama mbingu zinaongelea. Bwana Yesu asifiwe. Toa wengine kuwa manabii. Nabii kazi yake anaona unabii. Mungu atubariki sana. Twende.
na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji
Wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na wengine kuwa walimu.
na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
Kusudi akamilisha watakatifu. Ndio maana tuko tunawaonya leo, tunawakamilisha.
hata kazi ya huduma itendeke,
Na kazi ya Mungu itendeke.
hata mwili wa Kristo ujengwe,
Mwili wa Kristo nao ujengwe kwa neno la Mungu tunapokufundisha. Usimchukie anayekufundisha.
hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana Mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Ndio. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana. Tunataka tusome kitabu cha Kutoka. Tunasoma kitabu cha Kutoka 25, 35. Tunaanzia mstari wa 21.
Kutoka 35 mstari kuanzia 21.
Inasemaje?
Wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimhimiza na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apenda.
Kukaja kila mtu aliyekuwa na moyo wa uliomuhimiza. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na moyo kukuhimiza. Wewe si mbuzi wa kushikia hapa. Moyo wako kuhimize, na kukaja na wale wengine moyo wako ukapenda. Moyo wa kumpenda Yesu anakusamehe makosa na haujasema. Yaani unapompenda tu, kujitoa kwako, kuja kanisani, kuhudhuria ibada za maombi, ibada za utoaji, moyo wa kupenda, Yesu anasema mwanangu, hapa haihitaji utubu, anaweza kutafutia namna za kufundisha mwenyewe.
Nao wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa kazi ya hema ya kukutania na kwa utumishi wake na kwa hayo mavazi matakatifu.
Wakaleta pesa, wakaleta sadaka kwa moyo wa kupenda na moyo wa kujisikia.
Na sisi tutapambana kujenga kanisa, ni kauli ya nani? Ya Mungu. Na tutafanya kwa mtu, tunatimiza kauli ya Mungu. Hakuna, si askofu wetu mkuu hapo mwenyewe amesema, si mama mchungaji hapa, si wazee wa kanisa, ni mbingu. Mungu atusaidie. Tuko tunatimiza kauli ya Mungu, na yoyote atakayegusa hizi pesa ziende kinyume na hii kauli ya Mungu ana balaa. Mnasikia watumishi wa Mungu, kauli ya Mungu ni mbaya. Mungu akitaka kitu asipokiona anaua watu. Tena ninyi hapa niliwaambia na kila siku niko nasema, ninyi hapa Bunda kwa hii kanisa hapa, hii misheni yenu hapa, Mungu analala hapa, Mungu analia iko hapa. Kuna makanisa zingine Mungu halali na hashuki na hakuwapi, lakini hapa wanakwambia mtoto mpendwa ndo anakula fimbo, mtoto mkaidi hapigwi. Ninyi mnajaribu uweke hiyo kichwani. Kuna siri nyingi zenye ziko hapa zenye Mungu aliniambia zenye hujui. Mungu akiwaonya muonyeke, kuna kitu kikubwa. Tena jana tuliomba juzi, tuliomba jana, mkaomba mkaomba, nikasikia nywele zinavuta. Ula ukaanza omba, huyo akaanza omba. Nilikuwa nachukua kale kanani hivi, kuna watu wanalia, tutumie maombi. Nikaituma tu mkundi ni ya dakika 30 yale ya maombi, dakika 30. Nikasema hii dakika 30 kwa nimetuma hii nani? Hii sauti mbona ni kubwa? Mtu maana nipigia leo, mama, ile dakika 30 ya ile maombi. Mpaka watu wananiuliza, watu wanaomba wako mwinchi gani? Tuungamishe nao. Wanaoongea wako nchi za Ulaya. Wakaanza peana ile maombi. Wewe uliomba na wengine wakaomba. Mama waza mnaomba tu. Yale maombi mlikuwa mnakemea mapepo. Kwa kule nilienda watu wanapona. Na ndio somo tulikuwa nalo jana, wenzetu wakajimimina kumtafuta Roho Mtakatifu. Aliposhuka kukatikisika, watu wakajazwa Roho Mtakatifu, watu wakatabiri. Tutoe mzaha vitu vingine vya kawaida kawaida. Tujue tunachokifanya, Mungu yupo hapa. Lakini wewe mwenye dhambi hamuoni, kipofu hamuoni. Ingia rohoni utajua. Ingia rohoni utajua. Mama unaona tu unaingia na kutoka tu. Mwingie rohoni mtaniambia. Bwana Yesu asifiwe. Haya mafungo ya siku 40 si mafungo tu. Kuna kitu Mungu anatengeneza Bunda. Tukiendelea kujimimina na kumtafuta Mungu, inaweza tukaitwa mlima wa Bwana. Na watu wanaweza kaja kuwatafuta wakafika hapa na wakapona. Bwana Yesu asifiwe. Tumtafute Mungu tukijimimina, tuache mawazo mawazo, kuangalia huyo, huyu nani. Ukitaka kuendelea, toa hiyo kichwani. Uwe na moyo wa kupenda. Penda karama yako. Usikupenda karama, usiangalie mchungaji. Jamani, kuna watu ambao nikipata kitambulisho nitawalilia sana Mungu mfike kwenu. Sisi kwetu Kongo kila mtu anaomba. Wachungaji sisi hawashughuliki kuombea wagonjwa, sisi tupo waevangelist, waombaji wa kawaida. Hii kazi yao wanahubiri, wanaondoka. Wagonjwa wakifika wanasema wagonjwa wamefika. Hawajali. Wanasukuma tu, tunapiga mswaki. Kuna vitu vingine pale kanisa wanasema hivi, wanasema tumelemewa. Sisi tutabaki njia ya kuhubiri na kufundisha. Tuteue wamoja wafanye kazi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hapo nimesema akawafanya mmoja kuwa mitume, wengine kuwa walimu, wengine kuwa waevangelist, wengine kuwa wachungaji. Sababu wengine manabii. Wale manabii ndio wanabeba huduma ya kuombea watu. Piga mikono kwa Yesu Kristo. Hao wachungaji ndio wanasimama na neno kufundisha. Manabii nao wanapokea wagonjwa wakiomba na kuponya. Kwa nini kanisa tumelala hivi? Mchungaji aombee watu, amalize, afundishe, afanye hiki, wanalemewa. Lakini karama zimelala humu. Bwana Yesu asifiwe.
Mliomba jana mpaka nywele zikawa zinasikitika, nikasema Mungu ameshuka. Nilisikia kabisa, nikasema Mungu anatikisika. Nikaona hao watu hawaoni, hao watu hawatazami. Hii wiki za mwisho tunataka kwenda kumalizia, tujimimine sana. Hata tuna njaa tusahau kwanza kama tumekuja bila kula. Tutafute kwanza mbingu, tuone Mungu atafanya nini kule. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wenzetu walikuwa na moyo wa kupenda. Wewe unaona uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Namna tulipata wokovu, kuna wengine walichinjwa ili sisi tupate wokovu. Kuna wengine waliteswa ili sisi tuonekane. Kuna wengine walienda wakakaa utumwa miaka 400 ili sisi tuje tukaitwa Wakristo. Wakina Israeli wangekaa kule, hatungeitwa Wakristo. Kumepitia mtu mmoja anaitwa Ibrahimu. Yeye ndio anaunganisha yote. Amepitia vingapi? Kusema mbingu zimkubali. Kusema Mungu awe na yeye. Mungu akamwambia nitolee mtoto wako wa pekee. Unasikia? Kuna ingine unakubaliwa na Mungu umefanya kitu. Akasema nikimwambia mwanamke kama natoa mtoto hatakubali. Anaambia Mungu kuna nini? Mungu anamwambia kama unaona unanipenda, uitwe baba wa mataifa, nataka mtoto wako. Ukitumikia Mungu kwa nguvu, hata alikuwa mtenda dhambi anakukubali. Haujazaliwa mfamilia mbaya kama ya Ibrahimu. Ibrahimu familia yake yote ilikuwa ni watu wa mamiungu tu. Na akamwambia nataka kufanya kizazi kipya. Toka katika miungu yako. Toka, toka kwa wazazi. Naenda wapi? Nenda, nenda tu. Ndaenda akaanza ondoka anaenda, hajua anaenda kilima gani. Anaenda. Mungu anasema, "Wewe simama." Akasimama. "Hey, geuka." Anageuka. Angalia huku, nenda huku. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ushatembea na Mungu hivyo. Kuna wengine walikufanya jinsi ulivyo wewe. Kuna wengine walipata shida wakajitolea, na ndio maana tunaitwa Wakristo leo. Mungu akasema utaitwa mataifa, utaitwa baba wa mataifa. Inabidi ufanye kitu. Mtoto toa, chukua katoto twende nako, panda milima na katoto. Katoto kamoja kenye walililia walizaa uzeeni. Bebesha mtoto fina kuni. Chukua watumishi mapunda tupande. Kufika njiani anaambia watumishi wakiona nashika mtoto watanishika mkono. Ambia ni watumishi wakieni hapa naenda mwenyewe. Naenda na huyu kijana tu. Mnatuacha hapo nende. Katoto kanabeba mzigo. Kanauliza baba, tunaenda kufanya nini? Tunatolea Mungu za nani? Sadaka ya zabibu. Baba, mbona tutolee sasa kondoo? Kia kutoa kiko wapi? Wewe fanya Mungu atajipatia huko. Kumbe moyoni mwake wewe unaenda kutoa huko. Bwana Yesu asifiwe. Kama leo tunaitwa Wakristo, kuna watu walijitolea, sisi tukapata njia. Kafika katoto. Fika pale anatandika kila kitu chote. Katoto kanafungwa miguu. Mimi nawazaga mambo mengi. Hapo katoto akakupiga miguu chini, akakupiga mikono niachilie. Kanaona tu baba anaanza kufunga kamba miguu. Kanamwangalia baba. Baba anafunga mikono, kanamwangalia. Mpaka anakanyanyua, anakalalisha kwenye kuni. Katoto kanamuona. Najiuliza sana nani Isaka alikuwa na roho kama ya Yesu. Namlinganisha na Yesu. Yesu alipiga, hakuna kusema. Anapiga mikuki, hakuna kusema. Anakalalisha, kanalala. Baba anachukua kisu, mtoto anaangalia. Hakuna kusema baba unataka niue. Anataka piga kisu, malaika anamwambia usiue. Usimdhuru mtoto. Nimeona umenipenda. Nimeona umenipenda. Bwana Yesu asifiwe. Kisu kikatulia. Hapo mtu anatetemeka na mkono. Uwe mtoto wako ili wengine wapate uzima wa milele. Kuitwa Baba Ibrahimu haikuwa neno rahisi. Hii mambo madogo tu akikwambia fanya hufanyi, madogo tu. Akaacha, akamwambia angalia nyuma yako kuna kondoo. Angalia nyuma. Kwenda kuchukua kile kondoo akachinja akaweka pale, akarudi nyumbani. Mungu akamwambia nakubali. Nimekukubali kama unanipenda. Utaitwa baba wa mataifa. Unaamka tu ndaenda mbinguni, unaamka tu Mungu ananijua. Kutoa utoaji, kuimba uimbi, ukiimba sauti imefifia. Unaimba nyimbo 10 hazina mafuta. Hela mbinguni. Ya baba yako mama yako. Mbingu wanaihangaikia.
Unasema kama ni hivi hivi tu. Kakapambana, kakaweka nadhiri. Kakasema hapa nikirudi hapa napaandika na hili jiwe nitakuja kukujengea madhabahu. Naenda katika safari ya ugenini, nitakuja kukujengea madhabahu. Ile nadhiri yule mtoto aliyoiweka ilimlinda. Ile nadhiri yenyewe Yakobo alisema, Baba Mungu, Mungu wa babu yangu, hapa nimelala, nimeona huko hapo unashuka na kupanda, nitakaporudi nitakujengea madhabahu hapo. Na ndio pale inaitwa Betheli. Akaondoka. Mungu akawa anakumbuka kile alichokiongea. Alipofika kwa Labani, akaanza kumtumikia miaka 7, akapata mtoto miaka 6, akapata mke miaka mingine 7, akapata mke wa pili. Akatumika, watoto wakakataa. Lea akasema, hivi sipati mtoto, basi nizalie kwa huyu. Akazaa kwa huyu mwingine, mwingine akasema mimi nimesimama na watoto wanne, zaa kwa kijakazi yangu. Na akazaa kwa kijakazi chake, akawa na wale watoto wanaitwa watoto 12. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabila la Israeli tunajua watoto 12. Kizazi cha Ibrahimu kina watoto wengi. Ibrahimu alikuwa na watoto wengine 7, watoto wa Ketura. Wakati mama alifariki, mama Sara akaoa mwanamke anaitwa Ketura, akazala watoto 7. Tukiweka kwa huyo mwingine mtoto wa huyo mwingine ule anaitwa Ishmaeli, ni watoto 10 na ngapi? Inakuwa 12, 17 na mmoja ni ngapi? Si 19, 19. Ndio watoto wakikuuliza Ibrahimu alizaa watoto ngapi, usiseme 12. Usiseme hawa 12. Sema alizaa watoto 7 na Ishmaeli mwingine na akazaa kwa Isaka. Watoto ngapi sasa? Watoto wanakuwa 9. Ndio watoto wa Ibrahimu ndio tunajua alizaa. Na wanaandikwa katika kitabu cha Mwanzo. Si hadithi nilikuwa naongea. Ndio maana msome mabiblia na vitabu kama wafundisha muelewe. Ndio mnakutana Israeli iko wapi leo? Watoto wawili, huyu Yuda na Benjamini ndio wenyewe wako Israeli kwa sasa. Wanaitwa Israeli kwa sasa. Hao wengine 10 hawajui wako wapi. Hao wengine watoto wa Ketura na hawajui wako wapi. Kama ndio hao wa nini, kama wa China, kama wa Korea, kama wa nini, na kama ni wengine. Na wengine hao 12, wengine 10, kama ndio hao wengine wanaitwa wa Amerika. Msikia Amerika inapenda Israeli sana. Utakosa kumpenda ni wa Mungu. Hauna habari. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio Mungu kukuta tunatembea hivyo, Mungu na sisi akaja akatuchomoa watu weusi tunajulikana leo. Unajua tulitoka wapi? Mtu mmoja ananiuliza hivi, tulitoka sisi wapi? Watu weusi. Sisi tulitoka mkizazi cha zamani. Watoto watatu wa Nuhu. Mtoto wake mmoja ndo alizaa mtu mweusi. Hivi mnanielewa? Sisi si manyama kama vile nilijifunza shuleni aseme watu weusi waliweka ni manyama, hatuko wanyama. Si mlijifunza hivi? Sisi hatuko wanyama, watoto wa hao watoto watatu, si gharika ilikuja kumaliza watu. Ukabaki watoto watatu wa huyu baba Nuhu. Nuhu mtoto wake wa kwanza, mtoto wake wa pili na mtoto wake wa tatu. Huyu wa tatu ndio ule walilaani wakasema wewe utakuwa mtumwa wenzako kwa sababu ulikuta ninalewa niko uchi. Mimi nawaza ndio sisi weusi. Kwa sababu mimi nilipasomaka na nikapata ile masomo tulisoma theolojia ile masomo. Na wakatuambia huyo mtoto sasa nishamsahau. Lakini huyu mwingine anaitwa Hamu. Amen. Mwa huyo Hamu na Hamu na huyu mwingine kama nani? Ndio wanaendelea. Hamu najua kama ndio mwenyewe na kwenye kizazi cha Ibrahim. Cha Nuhu. Kizazi cha Ibrahim. Si Nuhu kuanzia kwa Nuhu akazaa Hamu, akazaa, akazaa, akafika kwa babu yake ya Ibrahim, kisha akafika kwa baba yake ya Ibrahim. Ndio kinaitwa kizazi cha Ibrahim, maana kinatoka kwenye kizazi cha Nuhu. Wale watoto watatu ndio unatoka Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atubariki. Tunapambaniaka kitu kenye kitatuma tuone uzima wa milele. Lakini kuna mtu ameteswa ili sisi tuwe jinsi tulivyo. Kuna wengine wakatoa Sisi tulivyo sisi mpaka hivi Kongo kuna makaburi za wale watu wa msalaba walitoka Ulaya. Mbele tuombe niwaambie hii siri, kuwa evangelist, kuwa mpasha habari si jambo rahisi. Walitokaka kule na injili siku Yesu akaja mpaka mkoa wa kwetu, mimi kwenye nazaliwa mimi. Kutoka mkoa ukivuka tu, ukivuka Kigoma, ukifika Kigoma unavuka bahari unafikia kwetu. Ndio walifikia pale, walifikia nyumba moja, wale Wakongomani wa moja wa roho mbaya wakawekea wawili sumu, wakafa hapo hapo, wakazikwa. Ukabaki wengine wangapi? Wale wenzao wakawazika, makaburi zao zipo, walinyweshwa sumu. Ukabaki wengine wakaeneza injili, wakaendelea injili, ikaendelea, ndio ikavuka ikaenda wapi, ikatoka Kongo ikaenda Rwanda, Burundi, ikavuka mpaka Tanzania, ikaenda inaendelea injili. Leo inakuwa dunia nzima. Injili ilianzia Afrika ya Kongo, ndio Wafilishi walikuja wakasimamia. Ninyi wa Tanzania mko wa dada zetu. Sisi ndio tulianza kupokea vitabu vya wokovu. Ninyi mkaja makavileta mimi kwenu, mkageuza Kiswahili cha kwenu, sisi tukabakia na Kiswahili cha Kongo, na Kiswahili cha Kongo na cha Tanzania. Sisi kanisani tunasoma Kiswahili hivyo. Soma Kikongo tusikie, tunapata jibu. Soma Kiswahili cha Tanzania tunasoma hivyo, ndio tunaishi kanisani. Ninyi huko mna Kiswahili hiki kimoja. Sasa kwa sasa tushakuwa na Kiswahili vitatu: Kiswahili cha kisasa, Kiswahili cha Kongo na Kiswahili cha nani. Na sisi Kongo kila lugha ina kibiblia yake. Kila lugha. Mimi sijaona Biblia ya kinani hapa. Ya Kikurya sijaiona. Ipo Biblia ya wengine Wasukuma. Sisi vyote tunavisoma, ukisoma hapa vinashindana. Mkuria soma huko. Wanaambia wewe soma na tusikie na sana tafsiri je hapa. Hivyo ndio Biblia ziko. Kwa sababu kuna vingine tunasoma hapa havieleweki. Lakini ukisoma Kikurya unaelewa. Ukisoma hiki kinani Kinyamwezi unaelewa. Na yeye inasema ukisema Kia unaelewa. Ndio sisi tunakuwa na Biblia zetu za kilugha. Mimi ni Mfuleru, sema Kifuleru unasikia kinasema. Mbembe sema Kibembe, Kibembe wanasema hivi. Mbembe anaelewa, kumbe hii Biblia hapa ndio. Amen. Karibu, tunataka tuombe Mungu. Karibu dada. Nani anasimamia? Karibu simamie hii mahitaji hapa. Karibu simamie hii mahitaji hapa. Unayo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Acha tumshukuru Mungu namna umejipanga na mahitaji yako hapo. Baba, asante, tunasema asante kwa kazi kubwa umetusaidia. Tumejifunza neno la Mungu na tutaendelea kujifunza na pamoja na maombi yetu. Hii ni muda tunataka tujimimine, tuambie Mungu wewe unaweza. Hakuna jambo lingine muda huu, unatupenda, unatujali. Ni muda wako sasa. Tunakaribisha malaika wa maombi. Tulikuwa na malaika wa neno, hivi amerudi mbinguni. Tunaalika malaika wa mahitaji ashuke hapa. Tukianza tuianzishe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tumshangilie Mungu kwa makofi. Amina. Amina. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi cha neno ambacho kimeweza kupita. Sasa tunaingia katika kipindi cha mahitaji. Kuna utaratibu ambao siku hizi umeanzishwa. Hitaji letu la leo linasema kuendelea.